Mtazamaji, furaha ya kundi la wakulima waliokuwa wamepata idhini ya kuingia katika shamba la ekari 22,000 ambalo linazingirwa na utata eneo la Mai Mahiu Naivasha ilikatizwa ghafla baada ya vijana waliokuwa wamejihami kuteketeza nyumba iliyokuwa inahifadhi mali yao. Mwanzoni mwa juma lililopita, takriban wakulima 8,000 wa kundi la Utheri wa Lari waliingia shambani humo kuanza matayarisho ya upanzi kufuatia uamuzi wa mahakama uliotolewa tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu kwa ruhusu kurejea kwenye shamba hilo. Shamba hilo limekuwa likizozaniwa kati yao na jamii jirani ya wafugaji kwa muda wa miaka 40 sasa. Kwa mujibu wa wakulima hao, mali ya mamilioni ya pesa iliharibiwa wakati wa uvamizi huo uliotelekezwa usiku. Sasa wanaitaka idara ya ulinzi kaunti ya Nakuru kuhakikishia usalama wao kwa kutelekeza amri ya mahakama iliyoamrisha wanyakuzi wa shamba hilo kufurushwa siku 30 baada ya uamuzi huo.
Ndora ndathara.
Hii ni ofisi ya Utheri wa Lari. Wamechoma kila kitu, pikipiki zetu, mahindi, maharagwe ya watu wetu ambao wanaweka hapa wameharibu. Na kusudi yao ilikuwa waharibu hii nyumba yote na ofisi yote, wakijificha usiku.
Lakini kwa maana koti ilisema eviction na wakapatiwa 30 days waondoke, na hawa hawakuondoka. After 30 days sasa imeenda karibu 90 days. Tunauliza the county commander ndio aliambiwa hawa watu watoke. County commander wa Nakuru, unagojea nini? Unagojea manyumba ngapi chomwe hapa?
Mimi si yangu, ni ya baba yangu, lakini baba yangu ako na title. Hii mashamba wametusumbua muda mrefu, kuanzia baba, sasa ni mimi. Sasa tutaelekea mpaka kwa hawa watoto, bado hatujapata suluhu ya hii mashamba na serikali iko.
Serikali watusaidie, watupee yani ulinzi ya kutosha, ndio tuweze kuishi kwa mashamba yetu juu hii ni haki yetu.
Hata kama serikali yetu itasaidia sisi, tutachukua sheria mikononi mwetu na watu tutapambana nao. Hata jana tulienda kufyeka huko mashamba yetu, wanatukibisa na marungu. Sasa sisi tumeona hao watu wamekuja sana.